Bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Ronaldo au Kimbunga kutoka nchini Tanzania atapigana na bondia kutoka nchini Marekani Peter Dobson katika pambano la kuwania ubingwa wa WBC International Super Welter, na pambano hilo litapigwa huko visiwani Zanzibar katika uwanja wa Mosotung. Taarifa hiyo rasmi ambayo imewekwa na mtandao wa BoxRec na Hassan Mwakinyo mwenyewe pia ameweza kuiweka katika ukurasa wake wa Instagram katika Insta story kwa kuinukuu posti ambayo imewekwa na mmoja wa mtandao kutoka hapa nchini Tanzania ambao unaandika habari za mchezo hasa wa ngumi, na Hassan Mwakinyo akaiweka hiyo posti na kuandika, Wazanzibari wenzangu mnipokee huko. Posti hiyo imeandika Mwakinyo kuwania ubingwa wa WBC Zanzibar Desemba 30. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Mwakinyo kupanda ulingoni katika kisiwa hicho, ikiwa ni mara ya kwanza pia ambapo kwa sasa mchezo huo umeruhusiwa huko visiwani Zanzibar baada ya hapo awali kupigwa marufuku katika miaka ya 60 baada ya mapinduzi kutokana na agizo la rais wa kwanza wa taifa hilo hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Na historia inasema kwamba hii itakuwa ni mara ya pili kufanyika kwa pambano la mkanda wa ubingwa kutoka W Boxing Council, yani WBC, ambapo mwaka 2020 Twaha Kiduku alifanikiwa kushinda mkanda huo wa ubingwa wa WBC Silver dhidi ya Mthailand Silmongkon Lamthuan, lakini haukuweza kuwa kuthibitishwa kwa kuwa ulikosa kutimiza vigezo kutoka WBC. Mwakinyo anaweka rekodi ya kuwa bondia wa kwanza kucheza mkanda wa ubingwa huo katika kisiwa hicho cha Zanzibar kucheza pambano hilo kwa mujibu wa mtandao huo wa BoxRec ambao kama nilivyokuambia ndio ametoa taarifa hiyo. Pambano hilo litakuwa ni na raundi 10, itafanyika tarehe 30 mwezi wa 12. Na kwa mujibu wa mtandao huo wa BoxRec, Hassan Mwakinyo mwenye hadhi ya nyota 3 kwa sasa ana rekodi ya kupambana jumla mapambano 23, ameshinda mapambano 20 huku akishinda kwa KO mapambano 14. Amepoteza mapambano matatu huku mawili pia akipoteza kwa KO. Ana umri wa miaka 27 kwa mujibu wa mtandao huo, lakini pia ni bondia namba 1 kati ya mabondia 34 kwa Tanzania katika uzito huo wa Super Welter, uzito uliorekodiwa na mtandao huo. Kidunia ni bondia namba 60 kati ya mabondia 1958. Pambano lake la mwisho ni ile alilocheza na bondia Liam Smith, ambapo Hassan Mwakinyo alipoteza katika pambano hili kwa kupigwa kwa TKO ya raundi ya 4 katika pambano lililokuwa na raundi 12. Pambano lililofanyika huko Liverpool, Uingereza dhidi ya huyo Liam Smith. Na pambano lake lingine la hivi karibuni lililofanyika, hili pambano lilifanyika tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2022. Pambano lingine la Hassan Mwakinyo la hivi karibuni lililofanyika 2021 ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 9 alipopigana na Julius Ndongo, ambapo alimtandika kwa TKO ya raundi ya 4 katika pambano lililokuwa na raundi 12. Na mapambano mengine ya hivi karibuni ya Mwakinyo nililocheza pia tarehe 28 mwezi wa 5 dhidi ya Mayala Anton, ambapo alimtandika pia kwa TKO ya raundi 9 katika pambano lilikuwa na raundi 12. Ilifanyika mwaka 2021, ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 5 kama nilivyokuambia. Jose Paz, Hassan Mwakinyo pia alishinda kwa TKO ya raundi ya 4, ilikuwa ni mwaka 2020. Pambano lililomtambulisha Hassan Mwakinyo ni lililopigana na bondia Sam Eggington, lilifanyika kule Uingereza, ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2018. Alimtandika Sam Eggington kwa TKO ya raundi ya pili katika pambano lililokuwa na raundi 10. Lakini pia Hassan Mwakinyo alishacheza na bondia kadha kadha kama Ambokile Mwambusi au Ambokile Chusa ambayo ilifanyika mwaka 2018, ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 3. Ana mapambano mengi yaliyocheza Hassan Mwakinyo. Pambano ambalo pia litakumbukwa ni lile alilocheza na bondia Shabani Kaoneka, ilikuwa 2016 ambapo Shabani Kaoneka alimtandika Hassan Mwakinyo kwa KO ya raundi ya 6. Lakini pia Hassan Mwakinyo akaja kulipa kisasi kwa kumtandika Shabani Kaoneka kwa KO ya raundi ya kwanza katika pambano ilikuwa na raundi 6, ilikuwa ni mwaka 2016, ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 11. Sasa mpinzani wake ambaye ni Peter Dobson ni bondia wa nchini Marekani huyu, mwenye makazi yake huko New York na amezaliwa huko Marekani. Ana umri wa miaka 32, amecheza jumla mapambano 16, ameshinda mapambano yote 16 huku 9 akishinda kwa KO. Ni bondia mwenye nyota 3.5. Huko nchini kwao ni bondia nambari 20 kati ya mabondia 317. Kidunia ni bondia nambari 44 kati ya mabondia 1958. Atacheza na Hassan Mwakinyo katika pambano hilo la raundi 10 tarehe 30 mwezi wa 12. Huyu bondia Peter Dobson ameshapigana mapambano ya hivi karibuni, ni ile aliyocheza mwaka 2022. Ilikuwa ni mwezi huu tu wa 11 tarehe 6 ambapo alimchapa bondia Rodrigo Damian. Lakini pia mwaka huu 2022 ameshacheza pia na bondia Jose Migo Borrego ambapo alimtandika pia katika pambano lililofanyika tarehe 25 mwezi wa pili. Kwa hiyo rekodi yake ndio hiyo kama nilivyokuambia, ameshinda mapambano 16 yote aliyopigana, huku 9 akishinda kwa KO. Sasa nini mtazamo wako kutokana na kile ambacho amekiandika bondia Hassan Mwakinyo katika ukurasa wake wa Instagram, akiwataka Wazanzibari wampokee huko visiwani Zanzibar kwa ajili ya pambano lake hilo la kuwania ubingwa wa WBC litakopigwa tarehe 30 katika uwanja wa Mao Zedong huko visiwani Zanzibar? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kutuandikia, cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Boomplay. Lakini pia kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi pia kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news TZ. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuandikie message, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news TZ.